Hayawi hayawi yamekuwa, bila shaka ilikuwa kama ndoto, leo hatimaye limekuwa. Oh, hakika inatia moyo, ukweli wa moyoni. Mtazamo wa wengi ulisalia ya kwamba huenda ikawa ni kitendawili kitakachokosa majibu, lakini wala haijawa hivyo. Tayari majibu yamepatikana. Niulize nikujuze ni kuhusu habari mpya za meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Meli mpya iliyokuwa inajengwa katika bandari ya Mwanza Kusini jijini Mwanza tayari imeanza majaribio ya kushuhudia utimamu na ubora wa mitambo iliyosimikwa ndani yake. Leo hii mimi ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wameshuhudia zoezi la majaribio ya pili, ambapo meli hiyo imefanya safari kutoka bandari ya Mwanza Kusini hadi maeneo ya bandari ya Mwanza Kaskazini na kurejea mahala pake, zoezi ambalo limeshuhudiwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Haswa inatia moyo, inashuhudiwa meli mpya tena ya kisasa iliyojengwa kwa viwango vya kimataifa ikiambaa ndani ya Ziwa Victoria.
Leo tunafanya majaribio ya pili ambayo mimi nimekuja nataka tufanye majaribio kwa muda mfupi tu, na nyewe tu mashahidi. Tumetoka pale ilipokuwa tumekuja karibu ya Mwanza South. Majaribio yamekuwa mazuri na tumefika mpaka katika majaribio mpaka knots 15 tumefika pale, wakati tuko pale afu tukageuza tukarudi. Hayo ni upande wa majaribio, lakini napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha Wizara ya Uchukuzi kuweza kuenda kukamilisha mradi huu kwa 100%. Mradi huu takriban zitatumika shilingi bilioni 127.27 kwa meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo takriban tani 400 pamoja na magari si chini ya magari 28. Meli hii kama mnavyoona ni meli ya kisasa, ni meli ambayo baada ya kukamilika kwake itafanya safari na wananchi naamini watafurahia safari ya meli hii. Meli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo kwa hapa Tanzania katika meli za maziwa hakuna meli kama hii. Sio hapa kwetu tu, hata nchi za jirani hawana meli ambayo itakuwa na uwezo kama huu na meli ambayo imejengwa kwa kisasa. Jambo jingine muhimu la kuzungumza kwamba meli hii imejengwa na Watanzania wakishirikiana na wataalamu kutoka South Korea. Kama mnavyoona, wahandisi wetu wengi wameshiriki kujenga meli hii toka mwanzo, from scratch, mpaka leo tunafanya test. Hapa tuna wataalamu aina mbalimbali, tuna mechanical engineer, tuna naval architecture, tuna welders, tuna survey, tuna watu mbalimbali. Kwa kweli meli hii imekuwa ni kiwanda kikubwa sana cha kutoa elimu kwa vitendo kwa Watanzania. Vijana hawa wamepata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini hapa wamekuja kupata elimu kwa vitendo na wamejifunza vizuri. Naamini katika kazi tunazokwenda kuzifanya za ujenzi wa meli tutakwenda vizuri. Lini meli hii itaanza kazi? Tunaendelea na taratibu zetu za majaribio mbalimbali, lazima tufanye majaribio mbalimbali. Hapa tunaongozwa na standardi za kimataifa, tunaenda na standardi zile zikikamilika, baadaye tunategemea unakofika mwezi huko wa Juni, naamini itakuwa kila kitu kimekamilika na utaweza kuanza safari. Tutasukuma tuweze kufanya safari kabla hapo, lakini naamini kwa mtaratibu tunaokwenda nao ikifika mwezi Juni kila kitu itakuwa kimemalizika. Jambo la msingi kwenye hapa si ukimbilia kumaliza tu kuanza safari, lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza safari, tuhakikisha kwamba usalama wa abiria wetu ndio namba moja. Kiuchumi ni jambo kubwa sana, kwa sababu sasa mizigo mingi tunaamini yatakayotoka Mwanza kwenda Bukoba na Bukoba kwenda Mwanza ama kutoka Mwanza kwenda nchi za jirani yatatumia meli hii, na usafiri au gharama za usafiri wa meli iko chini sana ukilinganisha na magari. Kama nilivyosema, meli hii kwa wakati mmoja inaweza kuchukua tani 400. Tani 400 ukipeleka kwenye barabara, huo ni mzigo mkubwa. Kwanza gharama inakuwa kubwa, pili unaharibu barabara, tunatumia pesa nyingi sana. Lakini kwa kutumia usafiri huu wa majini tunaamini gharama zitashuka na wananchi ama wafanyabiashara watapata faida kubwa sana. Tunaamini sasa biashara kati ya mikoa yetu itaongezeka zaidi na bidhaa zitashuka kwa uwepo wa meli hiyo, na utaongeza uchumi wa nchi yetu.
Kama mnavyofahamu, mamlaka ya bandari inafanya kazi kubwa. Hapa nyuma yangu Mwanza South tunaboresha bandari ile, kwa sababu bandari ile zamani ilijengwa kwa meli ndogo ndogo, lakini meli hii ina urefu takriban mita kama sikosei 97, 96 wataalamu wananiambia. Kwa hivyo unahitaji meli kubwa, na pale mkandarasi yupo ambao anafanya kazi hiyo. Pia kule Kemondo Bukoba tunafanya kazi hiyo ya kupanua meli, na takriban tutatumia si chini ya bilioni nafikiri 20 kwa ajili ya kupanua. Tutafanya hii kazi hiyo hiyo pale Bukoba mjini ili kuhakikisha meli hii sasa kila inapokwenda iweze kuingia vizuri na kwa usalama zaidi, ili iweze kutoa huduma ambayo tumeikusudia.
Kwa upande wa kampuni ya huduma za meli inayosimamia ujenzi wa meli hii imesema itasimamia kuhakikisha inakamilika kwa 100%.
Ilikuwa imefikisha asilimia 93. Kwa hiyo haya majaribio yanayofanyika itaifikisha hii meli asilimia 96, kwa sababu haya majaribio yataongeza asilimia 3 pale. Kwa hiyo wataalamu wameangalia na vifaa vyote vilivyowekwa viko vizuri, marekebisho ni madogo sana. Ndio maana umeona wataalamu wengine wamekishaondoka, waliokuja kutoka Poland, waliokuja kutoka China na Korea Kusini wameshaondoka, kwa sababu kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kuangalia. Kwa hiyo kila mtu aliyeangalia sehemu yake ameridhika, ameondoka na ametoa warranty. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa asilimia karibu zote tumefanikisha hilo zoezi la majaribio. Ndio maana limefanyika siku mbili baada ya siku tatu zilizopangwa, kwa sababu baada ya siku mbili ikaonekana kwamba hakuna haja ya kwenda siku ya tatu, kwa sababu vyote ambavyo itakuangaliwa viko vizuri. Kwa hiyo wataalamu karibuni watatangaza kwamba tumeshafika asilimia 96. Baada ya hapo sasa kuna zile asilimia 4 zilizobaki ambazo ndizo hizo ambazo nazisema mara kwa mara ni samani ndani ya meli pamoja na samani ni furniture pamoja na installation ya vitu vingine, ceiling board na nini. Nimeona huko chini bado hakuna carpet, hakuna nini. Na viti na vitanda ambavyo ndivyo vinamaliziwa, sehemu za majiko, kuwekwa majiko, kufungwa vizuri sasa vyumbani kule, makabati na kila kitu, ili meli ikabidhiwe. Hiyo ndio sehemu ya asilimia 4 ambazo zitakuwa zimebaki. Baada ya hapo sasa itafanyiwa tena majaribio mengine.
Kwa majina naitwa Rayton Kwembe. Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya Gas and Tech hapa Tanzania, na pembeni yangu yuko bwana DM Kwak. Yeye ndo alikuwa msimamizi wa ujenzi wa meli hii. Kwa kwanza kabisa tungependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa imani sisi wakandarasi kujenga meli hii. Kama mnavyojua, project hii haikuwa rahisi. Mradi huu ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu meli ambayo imejengwa, mnaona hii meli imekamilika, lakini meli imejengwa vipande vipande, kutoka kipande cha kwanza kabisa, vipande vilikuwa vinatoka Korea vinaungwa hapa. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mradi wa namna hii na ukubwa huu kufanywa katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni project ngumu sana, lakini tulihakikisha tunazingatia viwango vyote kama vile ambavyo imefanyika ingekuwa imejengwa kule Korea. Kwa hiyo hata hapa nilikuwa naongea na mwenzangu, tukawa tunashauriana kwamba ukiangalia kwa ubora wa meli ilivyojengwa inawezekana ikawa na ubora zaidi kuliko hata vile ambavyo ingejengwa wakati ipo Korea. Na hiyo ni kutokana na kwamba tulileta wataalamu wa hali ya juu, lakini pia walifanya kazi kwa ukaribu na wataalamu wa ndani. Na kabla hatujaanza mradi huu tulianza kufanya training kwa wataalamu wa ndani, na kwa muda mrefu tumekuwa tukiwafanyia training, na bahati nzuri wameweza kufanya vizuri. Na sasa hivi tunavyoongea kuna mafundi kama alivyosema mkurugenzi, meli inajengwa kwa kiasi kikubwa na Watanzania, lakini wamepata utaalamu kutoka Korea na wako katika viwango kama vile ni wa Korea. Kwa hiyo tunategemea mradi huu utakuwa ni kama ni ufunguo wa kwamba ujuzi huu wa kujenga meli ya ukubwa huu sasa hivi uko hapa Tanzania, na tunaweza tukajenga meli nyingine kubwa kama hii na yenye kiwango kama hiki.
Mradi wa hii meli haujatupa meli peke yake, bali umetengeneza mapinduzi ya viwanda. Katika Watanzania ambao wameshiriki ujenzi wa meli hii zaidi ya 200, 200, 250, kuna ngazi ya wahandisi, yani ikiwa na maana wa watu wenye elimu ya degree ya kwanza, kuna ngazi ya diploma na kuna ngazi ya certificate. Katika hapa tumepata database ya watu wenye uwezo mzuri, ila kuna hitajio kubwa la kuwafanya hawa wawe professionals katika ujenzi wa meli. Kwa mfano hawa wenye shahada ya kwanza, tumeshauri uongozi Wapelekwe kufanya shahada ya uzamili ili kuwafanya wawe wadau rasmi katika ujenzi wa meli. Lakini kwa upande wa vitendo wamethibitisha pasipokuwa na shaka kwamba tuna watu wenye uwezo mkubwa. Nafikiri mmoja kati ya viongozi waliotangulia, kama sio Mheshimiwa Waziri basi ni mkurugenzi, aliyatamka haya, aliyasema haya. Kwa tuna watu tayari wameshaandaliwa, wanachotakiwa wafanyiwe tu ile mapinduzi kutoka kwenye ujenzi wa meli kwa vitendo pasipokuwa na nadharia yake. Sasa wanaenda kujengwa wawe na professionalism katika eneo hili.
Nikujuze tu, meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo na magari 28. Mpaka sasa imegharimu fedha bilioni 111 ambazo zimetolewa na serikali iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ninapenda kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa mara ya pili, sababu tumejenga meli hii, lakini tumejenga au tunaenda kujenga meli nyingi. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika, takriban bilioni 620 zimetolewa kwa ajili ya kujenga meli mbili na kujenga kiwanda cha kutengezea meli. Meli moja itatumika Ziwa Tanganyika ambayo itakuwa na urefu wa kuchukua tani 3,000 na itakuwa ni meli ya Roro Ferry Wagon. Maana yake nini? Maana yake unaingiza mabehewa, unaingiza magari, inaweza kwenda kutoka Kigoma mpaka ikaenda DRC door to door, kama tunaofanya kule sisi visiwani. Mzigo unatoka Dar es Salaam unaingizwa kwenye gari mpaka unafika kwetu mimi Pemba, unaletwa kwenye gari hivyo hivyo. Kwa vile mambo haya yote makubwa anayofanya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika miaka yake hii mitatu amefanya mambo makubwa kwenye sekta ya uchukuzi.
Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kumalizia hii meli. Hii meli wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani miaka mitatu iliyopita, mnajua yote ilikuwa asilimia 40. Sasa hivi tumefikisha hizo asilimia 96, 93, kwa maana ya baada ya muda tutatangaza asilimia mpya ya hiyo meli. Kwa hiyo zote hizo zina maana kwamba ni fedha zimetolewa. Mkandarasi hawezi kujenga kama hajapewa fedha. Kwa kuna fedha zimetolewa ndio kufikia hiyo idadi ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitamka. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza ujenzi wa hii meli ambao tumefikia mwisho.
Taswira ya kweli tayari tumeishuhudia, majaribio mawili chini ya taasisi ya kimataifa ambazo zimejiridhisha wazi meli hii iangali katika viwango husika. Sasa kilichosalia ni kusubiri majaribio ya mwisho wa mwezi wa mwaka huu na baadaye kuanza kazi rasmi. Labda usilolifahamu, meli hii ni kubwa kuwahi kutokea katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki, na itakapokamilika itafanya safari zake katika bandari kuu ya Kagera, Mara, Port Bell nchini Uganda na Kisumu nchini Kenya. Mimi ni Asha Mhina na hii News Update Media.